Bado tunaendelea, bado tunaendelea. Amsha amsha iko juu, ari iko juu, watu wanasubiria mechi kwa hamu kweli kweli. Kwa hiyo mbele yangu hapa bado kuna wadau ambao wangependa kutoa maoni yao. Kuna wadau wa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tutawasikia wao wanasemaje kuhusu mechi za leo. Nianze na Msimbazi hapa, mwana Msimbazi, mambo vipi?
Safi kwema.
Salama. Watazamaji wa Moras TV wangependa kukufahamu, nani naongea na nani?
Mimi naitwa Juma Ramadhani, ni mkazi wa Nkororo, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu.
Sawa sawa. Wewe ni mwana Simba,
Mimi ni mwana Simba, wala sio mshabiki wa Simba, ni mwana Simba.
mwanachama.
Ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Bwana, leo kutakuwa na mechi. Tuanze na hizi za kimataifa. Leo kutakuwa na mechi, Club Africain wanamwalika Yanga kwenye mechi ya marudiano. Mechi ya kwanza iliyochezwa walitoka suluhu bila bila. Sasa leo Yanga atakuwa ugenini. Unahisi Yanga atachomoka kweli?
Yaani kwa wenzangu, watani wenzangu, sidhani kama watachomoka. Na wanaposema kwamba tunaenda kupindua meza, wajua kwa Arabu hakuna meza, kule kuna mikeka. Sidhani kama watapindua meza. Maana hata tunaumia sana taifa la Tanzania, hawatuwakilishi. Wanapojigamba nchini humu, unaona kwamba ni timu bora, lakini hamna kila kitu. Wanafeka.
Hawajafungwa mechi 44.
Hata kama mfumo mbovu wa Yanga. Hata ule wimbo wa taifa wanaomba tu wasiuimbe kule nchini. Waimbe hata nyimbo zingine ambazo wanaziona zinafaa.
Wanawakilisha taifa, kwa nini wasiimbe wimbo wa taifa?
Wanatushusha, hakuna wataenda wapi? Wataenda wapi? Ingelikuwa Simba, yani ndio ungeona bendera zote zinapepea juu ya mlingoti.
Yanga wana wachezaji wazoefu wakina Morrison, akina Mayele, akina Djigui Diarra, wanakwama wapi?
Morrison amekaa kwenye Simba, tumemwona mapungufu yake. Mayele kazi yake ni kutetema tu, hakuna lolote. Anafika ndani ya 18 anashindwa kumalizia mpira. Unasema mchezaji huyo? Hamna lolote. Yani hakuna, mpaka wafumue mfumo mzima wa Yanga waupange upya. Hapo ndipo Yanga itakapoenda.
Kocha Nabi unahisi anakwama wapi ili hali ana wachezaji wazoefu kama hao waliotajwa?
Na hisi Nabi, yani kwa ujumla benchi la ufundi aliko sawa. Kutoelewana. Wachunguze vizuri uongozi wa timu ya Yanga.
Kuna wengine wanadai sababu za Yanga kutokufanya vizuri kimataifa, wachezaji hawajitumi, wanacheza kizembe. Unahisi hiyo ni sababu mojawapo?
Ni sababu, kwa sababu wao plani yao ni Bentine. Bentine unapokuwa unaweka katika mechi we ni kutanguliza vimkoba kule, huo sio mfumo mzuri wa mechi.
Bwana, nakushukuru sana, naomba tusikilize maoni kutoka